Nikakutana na wanafunzi, nikakutana na uongozi wa chuo na baadhi ya wafanyakazi. Moja ya sababu iliyofanya chuo kufika hapa kuliko ni ufisadi. Kuna watu walikopa bilioni 3 benki, walienda kukopa benki kupitia chuo, zile bilioni 3 zikaliwa.
Kwenye hicho chuo.
Chuo kikajikuta kinashindwa kujiendesha kwa sababu fedha nyingi ilikuwa inakwenda kwa ajili ya kuservice ule mkopo. Kwa hiyo kinachobaki chuo kikawa kidogo. Na sisi kama serikali, kauli yetu ya kwanza tuliyofanya,
Mpigie kamishna.
na sisi kama serikali tulichokifanya cha kwanza ni kuwakamata wale waliokuwa wamekwenda kuchukua ile fedha na kuila. Lakini hatua ya pili tulitoa maelekezo kwa kanisa, kwa sababu mpaka chuo kinafungwa mmiliki wa chuo alikuwa hajulikani, kwa sababu kuna watu wa Jumuiya ya Afrika wa Kibaptisti, lakini kuna wengine wa Marekani, alafu tuna Baptisti hapa. Mara baada ya ufisadi kutokea, wale wengine wote wakakimbia, wakakiacha chuo sasa kwa kanisa la Baptisti la Tanzania peke yao.
La Tanzania peke yake.
Kwa hiyo kanisa limechukua chuo kikiwa kina madeni, chuo kikiwa hakiwezi tena kujiendesha, lakini ndani yake chuo kilikuwa tayari kimeshazuiliwa udahili. Sasa waendeshaji wa chuo wakaona kuendelea kuwa na wafanyakazi ambao hawafanyi kazi tena ni jambo gumu. Mimi nikatoa maelekezo, nikaomba uongozi wa chuo utusaidie hao wafanyakazi wasambazwe sasa katika dayosisi na taasisi nyingine za kanisa. Kwa mfano kule Mbeya wana hospitali inafanya vizuri, lakini wana shule maeneo mengine zinafanya vizuri, na pia kwenye kanisa zenyewe zina idara zao ambazo nikawa nimeelekeza chuo kiwachukue hao walimu, kiwachukue na wafanyakazi, kiwaweke kule. Kwa hiyo chuo kikaniambia kitaanza kufanya kwa kutegemea sasa utaratibu mara baada ya mkutano wao mkuu kuidhinisha hao wafanyakazi waende kwenye maeneo mengine.
Ambao ni lini mkutano mkuu utakuwa lini?
Mkutano mkuu wa chuo ambaye ndio askofu mkuu wa kanisa la Baptisti alinihakikishia mwishoni mwa mwezi huu